Mimi ni Beatrice, naipenda MPTV.
Ambayo ni ya mtu yeye binafsi, ambayo ni refari wakati ambayo anakuwa anajiongeza kichwani mwake.
This is Moz Public TV Online, bro. Keep watching, keep subscribing. Go on YouTube. You have to write Moz Public TV. Go on Instagram, write Moz Public TV. Even on Facebook. This is Prosper Swagger Boy Q, man. Sure. Do you like it? E bwana, usiache kusubscribe kwenye channel yetu. Hii ni Moz Public TV.
Hii ni Moz Public TV Online na hichi ni kipindi cha michezo kitaani na ukiwa na mtangazaji wako Uncle G. Nadhani leo hii tuko hapa katika kitaa tukiwa na baadhi ya wakereketo wa soka kambini Nyarugusu. Tutakuwa na majadiliano, au tutakuwa na mjadala kutokana na draw iliweza kuchaguliwa siku ya jana, na tutagundua ni nani na nani wamekutana katika kundi moja. Kwa hiyo hivyo tutachambua ni timu gani ambayo tunahisi aidha kwa muonekano itasogea mbele na timu gani ambayo itaishia katika hatua za makundi. Nadhani kwamba nitakuwa na wachambuzi hapa ambao tutawafahamu kwa majina haraka haraka tuweze kuwatambulisha ili tuwapate kuwafahamu ambao tutakuwa nao leo katika soka kitaa. Tunaanza kulia.
Majina anaitwa John Kongwa Rusibusa, wengi huwa wananitaga Brown, hamna shida.
Nadhani katika soka kitaa leo hii tutakuwa na moja kati ya mchambuzi wetu ambaye anaitwa John Kongwa, jina maarufu kama Brown. Pia upande wangu wa kushoto pia nitakuwa na
Upande wa kushoto upo na Mesbi Hassani ambaye ni admin wa habari za spoti kambini Nyarugusu. Hilo ni kundi la WhatsApp na mimi ni admin namba 2 wa kundi hilo.
Asante sana. Nadhani kwamba hii ni soka kitaa ya Moz Public TV Online. Nadhani hapa tutakuwa na uchambuzi wa makundi ambayo za timu makundi mbalimbali katika ligi mpya ambayo itakaanzishwa kambini Nyarugusu ambayo inajulikana kwa jina la Yondo Itata Cup. Yondo Itata Cup ambayo inategemea kuanza tarehe 27 Novemba 2021. Kwa hiyo bila kuponda muda tuanze na kundi la kwanza ambalo tutaanza kulichambua hapa. Nadhani kundi letu la kwanza hapa tutakaloanza kulichambua limeweza kuwakutanisha kati ya Moseka, Asku O3 na Bilombe pamoja na kundi la na timu ya G-Sport. G-Sport ya kama sijakosea. Nadhani ili grupu tunaliangalia jinsi gani lilivyo. Haraka haraka unaweza ukalisema ndilo grupu jepesi kwa haraka haraka kutokana na muonekano wake, lakini siwezi kulijaji hivyo haraka, labda tupate maoni yenu na uchambuzi wenu kutokana na hili grupu. Katika kuchambua grupu hili, ngoja nianze na Hassan ili admin Admin, ngoja nianze na admin tujue ni kitu gani katika grupu hili. Unaonaje, nani atakayetoka mapema na nani atakayeenda katika hatua za 16 bora?
Okay. Kwa upande wangu kama ninavyoona kundi hili kweli ni kundi linaonekana jepesi sana, lakini linaweza likaja kuwa ngumu huko mbeleni, kwa sababu watu wakiwa wanaandaa mchezo waga wanaandaa kwa sababu waende kushindana. Watu hawaendi kule kwenda kucheza au hawaendi kule kwenda kutania. Mtu akiwa anasema eti tunaingia kwenye mashindano waga wanajiandaa, lakini kufungwa ni matokeo mengine. Lakini kwa kundi hili mimi nahisi kuna timu tano. Giraffe, umemsahau Giraffe hapo.
Giraffe ndio.
Ndio.
Giraffe ya Giraffe ndio tulikuwa tumeiacha, ndio.
Yeah. Ndio,
Okay. Giraffe
zipo timu tano.
ndio.
Katika timu hizo tano kunapita timu tatu kama walivyoongea shirikisho, kunapita timu tatu zinabaki mbili. Kwa haraka haraka mimi naona kwanza Bilombe hapo nishampa max ya kupita.
Yani hilo
Yani hapo hivyo ashapita kwa sababu ni timu licha kwamba eti waga wanafungwa lakini waga wanajiandaa vizuri. Hapo Bilombe ameshapita. Wa pili hapo anayepita kwenye kundi hilo mimi namweka Otro Asku. Otro Asku ni timu nzuri, imejizatiti vizuri kwa sababu na ligi iliyopita walijiandaa vizuri na wakacheza vizuri mpaka wakaja wakafikia fainali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ule mudi wa kutaka kufanya vizuri kwenye ligi zingine wanao. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi ya pili, na nafasi ya tatu hapo kwa upande wangu mimi nampa Gispor.
Yes.
Gispor na yeye licha kwamba kuna muda waga anasuasua, lakini ni timu ambayo inaweza ikafanya vizuri. Au wote akina Moseka, ni soka inawezekana wanaweza wakaleta upinzani, au Giraffe anaweza kaleta upinzani.
Mimi nahisi wao wawili Giraffe na Moseka ndo wataanguka kwenye hiyo timu, kwenye hizo nani, kwenye hiyo kundi, alafu Bilombe, Otoa na Gispor ndo watapita kwenye hilo kundi.
Lakini admin, usisahau kwamba tunaangalia soka, tukiangalia kwamba Giraffe aliweza kuleta ushindani katika ligi ile ambayo Diwani Umoja aliweza kuchukua, na tukiangalia akitoka na ushindi dhidi ya timu kadhaa ambazo ni kubwa, tunaangalia na aliweza kuvuka katika hatua ya makundi. Kwa hiyo si rahisi sana kusema kwamba Giraffe inaweza ikaanguka mapema sana kwenye grupu hili, lakini labda kwa kigezo hicho tuangalie, tukiangalia labda ligi zilizopita tumeangalia G-Sport haikufanya vizuri katika hatua ya makundi, na ndio kundi ambayo ndio timu pekee ambayo iliweza kuanguka bila pointi yoyote kama sijasahau, na kama ilianguka na pointi basi ilikuwa ni moja tu. Lakini umeipa nafasi katika kundi hili, umetumia kigezo gani kuipa nafasi na kuinyima Giraffe ambayo kidogo inaonekana katika ligi iliyopita ilitoka na pointi katika kundi lake?
Ndio, kuna kundi mtu kwenye ligi, kuna kundi ambayo unaweza ukaenda kukutana, mmekutana zingine timu ambazo ziko ni bora zaidi sana. Kwa sababu ligi iliyopita Gispor alikuwa na timu ambazo zilikuwa ziko afadhali kuliko Giraffe. Giraffe alikuwa kwenye kundi la ambayo na yeye kulikuwa na vibonde kwenye hiyo nani, kwenye hiyo kundi lake.
Kwenye group
Mlikuwa na vibonde. Kwa hiyo Giraffe alipata zile pointi kulingana na timu ambazo alikuwa nazo kwenye kundi, lakini Gispor kipindi hicho alikuwa amekumbana na timu ambazo kweli zinainuka. Kuna timu ambayo ilikuwa inaitwa Sharp Boys, ndo alikuwa kinara kwa ligi iliyopita kwenye kundi lao, walikuwa na Gispor.
alikuwa na alama 12.
Alitoka na Max kwenye kundi hilo. Kwa hiyo hauwezi ukasema kwamba eti Gispor alikuwa mdhaifu, ila alikutana na zingine timu ambazo ziko vizuri.
Nadhani G-Sport pia aliweza kupoteza mechi kati yake na majirani zake wa Madrid, ambao unahisi kwamba ni watu wote, ni dabi, ilikuwa dabi ya zone ya pili. Nadhani G-Sport aliweza kupoteza mechi hiyo. Nadhani kwamba karata yako umeweza kuituma katika timu tatu ambayo umesema kwamba kipaumbele umeipa Bilombe.
Bilombe.
Na karata yako ya pili ukaitupa kwa Otrwa Asku pamoja na G-Sport, huku ukiziacha Moseka pamoja na Giraffe.
Ndio.
Ukiangalia katika kundi hili kuna dabi ama hakuna dabi?
Kwenye kundi hilo dabi inaweza ikawepo kati ya Otoa Asku na Giraffe, ni kama dabi tu, majirani tu.
Ni wote ni zone moja.
Wote ni watu wa zoni moja. Kwa hiyo hiyo dabi ni dabi. Na kwenye dabi hapo hata Giraffe anaweza kapata point, kama atapata point anaweza kapatia hapo kwa Otroa, na inaweza ikawa pointi moja kama vile ya sare. Sio kwamba eti anaweza kumfunga Otroa. Siamini. Licha kwamba eti kwenye michezo yote yanatokeaga, lakini siamini kabisa kama Giraffe anaweza kumfunga Otroa, hata kama kwa sababu ni dabi na dabi inakuwa na matokeo yake yako tofauti, lakini mimi siamini.
Nadhani hayo yalikuwa ni maoni yake Bwana Hassan, au unaweza ukapenda ukamuita admin namba 2. Labda nitupe kwa Bwana Brown. Wewe grupu hili ambalo lina Moseka, Otrwa, Asku, Bilombe pamoja na G-Sport na Giraffe, karata yako unaitupa kwa timu gani ambazo zinaweza zikasonga mbele katika hatua ya 16 bora na nani atakayebaki? Kwa sababu grupu hili lina timu tano, zitabaki mbili, zitasonga mbele timu tatu.
Kikweli ni kwamba group hilo naliona, nilisikia gisi admin alivyoizungumzia kwamba alipendekeza, ndio alipendekeza kwamba kuna timu tatu ambayo ni Asku, Bilombe na Gispor ndio watakaopita kwenye group hilo, lakini mimi sitokwenda mbali na yeye, lakini nibadili kidogo kwenye group hilo kwamba Giraffe aweza kabaki kwenye hilo group.
Ndio.
Nikilinganisha ligi ya Kasanga Cup ambayo imeisha, ni kwamba ilikuwa na mazoea ina tabu, na hii lingine ambayo ni Yondo Itata Cup ni nyingine ligi ambayo inakuja na mfumo wake, ndio kiasi kwamba tujui kwamba mazoea yana tabu au hayana tabu, ndio sijui kwamba inakuja na mfumo gani.
Ndio. Yondo.
Lakini kwenye grupu hilo kwa kifupi ni kwamba hapo mimi nimechagua kwanza Bilombe kwa sababu kiukweli hata wewe kwenye timu ngumu ni kwamba hajawahi kubakia kwenye magrupe, na hiyo kwanza moja nimeipitisha, na Giraffe vile vile nimeipatia keti kwa sababu ya uwasimu wao ambao watakutana na Otrua, na nikijua kwamba kwenye tua timu tano Ukibahatika tu kwanza unapata moja ya haraka haraka tayari umejizatiti vizuri. Kwa hiyo unampatia Giraffe, nampatia JH Bilombe na O3.
Nadhani karata ya Bwana Brown amesema kwamba yeye atakuwa tofauti na admin, kwamba kutakuwa na utofauti. Yeye karata yake ameitupa kwa Bilombe, tena kaitupa kwa Otro Asku na Giraffe, ambao kwa kundi hili tutakuwa tuna dabi moja ambayo ni dabi ya Giraffe pamoja na Mosika, wote wanapatikana katika zone moja, zone ya 7 kama sijakosea. Nadhani hilo lilikuwa ni group stage, tuseme group la kwanza katika uchambuzi wetu. Bila kuponda muda twende katika group la pili ambalo kidogo hili group hapa hili group la kifo, sijui niliite sijui group la kifo, sijui niliite group la moto, ambalo lina Onze Rapide.
Mimi kwa upande wangu niseme ni kundi la uvuguvugu. Sio la moto.
Acha nilitaje lote.
Kundi la moto ila lina uvuguvugu.
Acha nilitaje lote lenye uvuguvugu. Admin namba 2 anasema litakuwa ni group ambalo lina uvuguvugu. Kwa mfano linakutanisha timu ya Onze Rapide, linakutanisha AB3 AB, na D1 Umoja, kuna Young Boys pamoja na Sun City. Pia hizi nazo zipo tano.
Ndio, zipo tano.
Karata yako kwa timu tatu ambazo zitaenda katika hatua ya 16 na nani atakayebaki?
Moja kwa moja mimi bila kupoteza muda navyoona grupu yenu kwamba ni grupu nyepesi, kwa sababu nikiangalia kiukweli gisi walivyozipanga ni kwamba hapo kwanza nimemtoa D1, huyo tayari ameshapita, nimemtoa Onze Rapide, nimemtoa na Young Boys.
Yani inanishinda hata napata kigugumi na nagugumiza. Umedai kwamba karata yako umetupa kwa Onze Rapide, ana pointi. Ukasema Umoja pamoja na Young Boys, huku Sun City pamoja na Abe umezipiga chini. Lakini tuangalie mechi za nyuma, ligi zilizopita, matokeo mazuri kutoka kwa Abe pamoja na Onze Rapide. Nadhani Abe katika ligi iliyopita alianguka katika hatua ya 16, akiangushwa na wasimu wao wa SD Sport.
Ndio.
Nadhani ilikuwa ni mechi nzuri, haijawahi kutokea kambi Nyarugusu. Lakini sijui, siwezi nikasema labda kutokana na labda siwezi nikazungumzia sana, lakini kwake hilo amedai kwamba hizo ndio timu kwake bora ambazo anahisi kwamba zitapenya hapa. Unahisi kwamba kuna timu yoyote hapa itapoteza mechi zote?
Hapo kuna uwezekano Sun City akapoteza zote au kabahatika draw na Abei Abetrua, lakini upande wa Young Boys atampiga D1, atampiga.
Nadhani mfuatiliaji wa Moze Public TV, nadhani tumesikia na kupapasa grupu namba 2 ambalo lina Onze Rapide, DM 1, Young Boys, Sun City pamoja na AB3B. Nadhani karata zimetupwa. Kwa Brown amesema kwamba yeye karata yake ameitupa kwa DM 1, Young Boys pamoja na Onze Rapide. Akasema kwamba hizi zitasonga katika hatua ya 16 huku akiwatupa chini Sun City pamoja na Abeye. Pia kwa admin namba 2 yeye akasema atakuwa tofauti. Yeye akasema kwamba anaiacha Young Boys pamoja na Sun City katika kundi hili huku akipa kipaumbele Onze Rapide, Abeye pamoja na DM 1. Ndo karata tayari zimetupwa hivyo. Tunasubiri tarehe 27 ufunguzi wa ligi itakapoanza tujue haya tuliyozungumza leo, je, yatatimia au vipi? Yatakuwa na mabadiliko. Pia twende tuchambue magrupu yetu yatakuwa yapo 6. Twende grupu la tatu ambalo lina ili nalo grupu ili nalo nalisikia hata uzito kulitaja.
Ni nzito kweli.
Ni nzito. Ili nalo linawakutanisha kati ya Miracle, Muungano 7, ABN Simba, Fundisho pamoja na SD Sport. Nadhani grupu hili lakini si ngumu sana, ni la kawaida kutokana na timu zote huwa zinapata matokeo kwa nyakati na zina mazoea katika kukutana katika, nadhani hata ligi iliyoisha ABN Simba aliweza kukutana na SD Sport. Muungano 7 aliweza kukutana na ABN kama sijakosea. Karata yako unaitupa wapi?
Hapo da hilo kundi Si ngumu, lakini ni ngumu kivile, kwa sababu mmekutana timu mbili za upande mmoja, yaani ni kama dabi ya upande wa pili wanani kule Burundi
Burundi yani ya kuna dabi ya Burundi yani kati ya Fundisho na
na Miracle. Kwa hiyo hapo hilo kundi kwa upande wangu nitoe nani haraka haraka tu maono yangu. Mimi naona timu ya Miracle sasa hivi Miracle haiko sawa. Ina mzozo kwa wa ndani. Kuna baadhi ya wachezaji wanaanza kujiengua kwenye timu. Kwa hiyo labda wanaweza wakaenda wakajizatiti. Lakini mimi nahisi kwenye hiyo timu kama Miracle atapita, anaweza kapita watatu, sio wa kwanza. Wa kwanza kwenye kundi hilo atakuwa ni Abe Simba. Yaani hapo mimi nampa max zote.
kwa kigezo, kwa sababu yeye ndiye bingwa mtetezi
Kwa bingwa anatakiwa afanye vitu vizuri. Labda ule mchoko wa wachezaji kwa sababu walicheza mechi nyingi tofauti na wengine, lakini mimi nampa kwanza ubingwa, nampa nani nafasi ya kwanza kwenye kundi hilo. Wa pili kwenye kundi hilo atakuwa ni Fundisho.
Fundisho.
Fundisho kabisa anacheza soka licha kwamba watu wengi, kuna timu zingine huaga zinahisi kwamba zinaoneonewa kivile, lakini mimi nampa Fundisho kwenye kundi hilo, atakuwa wa pili. Alafu wa tatu kati ya Miracle na SD Sport. Sitasema timu moja, hamna
Hapa karata ikoje
hapo karata kati ya hao wawili kuna mmoja atapita kati ya SD Sport na Miracle.
Ndio maana nimesema karata yako unaitupa kwa nani?
SD Sport nampa.
Nadhani kwamba tumemsikia admin namba 2 akidai kwamba Miracle endapo atapojikosoa anaweza akapita katika nafasi hii, lakini Abe Simba akipewa nafasi kubwa Fundisho pamoja na SD Sport. Kwako karata yako ikoje?
Kiukweli ni kwamba nimemsikia admini akijingata ulimi kwenye kuchagua watatu, lakini nikiangalia grupe ni kwamba lipo wazi sana kwamba SD kwanza ameshapita na machi za kutosha tu. Alafu hapo tunamweka Aben Simba kwa sababu ni mtetezi, ndio hatuwezi tukamtupa, lakini hatujua anajipangeje kwamba bado anasherehekea kombe au ameshaanza mazoezi, hapo hatujajua. Watatu hapo mimi namweka Miracle. Namweka Miracle kwa sababu gani? Miracle kweli huwa anaangukaga, lakini ukiangalia mchezo wake wakijipanga vizuri ni kwamba wana mchezo mzuri kiasi kwamba hata kufungwa ni bahati nasibu kwao kufungwa. Kwa hiyo nimempa keti Miracle. Ina maana mimi nikichagua Miracle, Aben na SD Sport kwenye hilo group.
Nadhani kwamba pale ligi ya Yondo Ikata Cup kwamba kuna utaratibu mpya tumeusikia katika wakati ule wa draw kwamba utaratibu wa usajili nadhani tutauzungumzia mwisho, lakini nadhani kwamba Miracle ndio timu ambayo iko inaongoza katika kufanya usajili na chaguo zuri la wachezaji, huku ikiwatoa nje na maeneo yao wakiwachukua wachezaji kidogo kutoka vijiji jirani. Nadhani hicho kitu kimefikia hatua ya labda kupigiwa marufuku. Sidhani kama tuangalie kwanza nafasi, ila karata pia tumeziona. Nadhani shuhuda na mashahidi pia ni ligi itakapoanza, nadhani tutajua ni nani atakayesonga mbele, ila karata pia zimetupwa kwa utofauti tofauti, huku Fundisho Abe Simba SD Sport kwa admin, huku Miracle Abe Simba pamoja na SD Sport kwa bwana Brown au John. Nadhani karata yake kaitupa hivyo. Hii haina ubishi.
Yaani hapo.
Hii haina ubishi. Yaani inaitwa haina nini? Haina ubishi. Hiyo imekaa hivyo.
This is MOZ Public TV Online, bro. Keep watching, keep subscribing. Go on YouTube. You have to write MOZ Public TV. Go on Instagram, write MOZ Public TV. Even on Facebook. This is Prosper Swagger Boy Q man. Sure. Do you like it? E bwana, usiache kusubscribe kwenye channel yetu. Hii ni MOZ Public TV.
Mimi ni Beatrice, naipenda MPTV.